Ulikuwaje kwa dakika 90?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeweza kuisha salama. Tulikuwa tunacheza mechi ngumu na mechi nzito. Mpinzani ana timu nzuri sana, lakini pia ana mwalimu mzuri. Amefanya selection nzuri sana ya kikosi alichonacho, lakini bahati nzuri ni kwamba tulibahatika kuwaona mechi yao waliokuwa wanacheza na TMA, timu ambayo inacheza power play, na ndo hicho kitu ambacho tulikifanyia sana mazoezi. Muda mwingi wakipata mipira wanapiga mipira mirefu. Kwa hiyo wakati tulipokuwa tunafanya mazoezi, hata leo kwenye kikao cha asubuhi na wachezaji niliwaambia namna ambavyo wanacheza, tunahitaji kuwa na energy yao zaidi mara mbili na tuwe wepesi kushusha laini wanapokuwa wanakamata mpira. Kama mlivyoshuhudia mchezo ulikuwa unahitaji tuwe makini na tuwe tayari dakika zote 90. Tunamshukuru Mungu kwa hizi pointi tatu ambazo zinaongezea vijana wangu kujiamini na kuendelea kupambana zaidi kwa maslahi ya mkoa wa Arusha.
Coach, mechi mbili umeondoka na alama 6.
Naam.
Hii inaleta taswira gani hasa kwa mwanzo huu ambao tumeuanza?
Ni kitu kizuri kuweza kuondoka na hizi alama 6 ambazo zinajenga confidence kwa vijana wangu, ili sasa unajua unapokuwa unafanya vizuri unatakiwa kuwa na nidhamu, kuhakikisha unalinda kitu ulichonacho, lakini unaendelea kupambana zaidi. Kwa hiyo hii inatufanya kwamba tuendelee kuwa na nidhamu na tuendelee kujituma zaidi ili kuweza kukabiliana na mechi zinazofuata.
Mechi zinazofuata unaelekea away. Kitu gani hasa ambacho unaeleza wakazi wa Arusha kuelekea kwenye mechi za away?
Naam. Watuunge mkono, watusapoti. Sisi peke yetu hatuwezi, tunahitaji sapoti yao. Wakiendelea kutuunga mkono, kutusapoti namna hii kama hivi leo walivyokuwa wamejitokeza uwanjani, na imani vijana watakuwa na energy na watajihisi kwamba wana deni nyuma, kuna watu wamewatuma kazi wawapambanie.
Za mchezo kama captain umezionaje, lakini pia ipi mipango yenu kuelekea mechi za away?
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu tumeweza kupata tena alama tatu nyingine. Mchezo ulikuwa rahisi na hii ndio championship. Championship ni ligi ngumu. Nadhani kinachotusaidia zaidi maandalizi. Tulijiandaa vizuri, tumetengeneza timu yenye ushindani. Tunajiandaa kwenda kutafuta point katika viwanja vya ugenini. Hilo ndio lengo kubwa. Organization yetu kubwa ni kutoka kwa mashabiki, mchezaji wa 12. Mchezaji wa 12 tumemuona amejitokeza. Tunahitaji sana iwe hivyo kwa sababu anatupa moyo, anatumotivate sisi kwenda mbele zaidi, kwenda hata ugenini kutafuta alama tatu nyingine. Usafiri upo, tuna usafiri wetu, tunaweza tukawa pamoja tukasafiri tukaenda kutafuta alama tatu zingine ugenini. Kwa hiyo tunahitaji support ya wana Arusha ili tuweze kuipush timu yao iweze kutuwakilisha.